Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo hatuendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na mwanamke wake, namzungumzia Alshazim, mkewe huyu au Mama Marichui. Leo bana ni siku ambayo watu tunakumbuka matukio ya nyuma, tunaita TBT, Throwback Thursday. Tunakumbuka matukio ambayo uliyafanya wiki iliyopita, mwezi uliopita, miaka miwili iliyopita au miaka 10, 20, 30 nyuma huko. Lazima watu wengi huwa wanaweka vile Alhamisi ni siku pekee ambayo ya kukumbuka matukio yao ambayo walisha kuyafanya huko nyuma. Sasa Mwijaku bana leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha za yeye pamoja na mwanamke wake. Kipindi hicho bado ni mdogo kweli kweli, huyu dada bado anaita si kwa ndo mambo enzi za chuo chuo hivi, lakini hapa Mwijaku anakuambia ni 2010, maana yake ni kama miaka 13 iliyopita. Kipindi hicho bado wanabembelezana, lakini pia kuna picha moja hapa nimeona huyu dada alikuwa ni mjamzito, huenda ndo mimba ya Marichui, mtoto wa Mwijaku. Lakini kuna picha zingine pia unaona kwa bado ni kadogo kweli kweli, katika bado ni kadogo, hata nyama ambazo kanazo sasa hivi hakakuwepo nazo. Kikweli walipendezana kwelikweli na Mwijaku huyu ambaye sasa hivi ni chawa wa watu, mtu ambaye anajipendekeza kwenye mitandao ya kijamii na kujiita DC, lakini vile vile ni mtu ambaye anapenda kujikomba komba kwa watu kama watu wanavyomuitaga hivyo. Sasa Mwijaku ameposti hizo picha na kusema kwamba TBT 2010, huenda mambo yako hajakwenda sawa kwa miaka iliyopita, iwe kimahusiano au kiuchumi, ila hilo lisikuumize na kukusononesha wewe. Mungu anazo nafasi nyingine nyingi mbele yako kwa mwaka huu 2023, huu mpya wa 9 na kuendelea. Tegemea kuona baraka zake kwa namna mpya. Jiandae kupokea baraka hizo na kutimiza malengo yako yote ulionayo. Unachotakiwa kufanya ni kuzidi kumwomba Mungu, kuwa na matumaini na kuwa na mawazo chanya juu ya maisha yako. Mungu anatengeneza njia kwa ajili yako. Akasema he alone is a God. Happy TBT Relationship Challenge. Alshazim Mwijaku Marichui Alshazim. Akawa amewatagi pale mtoto wake, akamtagi pia na huyu mke wake pia. Huyu akasema kwamba kumbe umetoka naye mbali, ninavyokupendaga kiukweli nimefurahia, kumbe si wa kuachana leo. Mpaka leo mmefikishana hapo. Kwa kweli hamwezi kuachana hata siku moja. Umetoana mbali sana na huyo mke wako. Wasema wewe ni boya, kumbe unatuzugaga, unajifanya pesa za manzi yako, kumbe unamponza mwenzio bila ubaya. Wasema hiyo ndo maana halisi ya kuvumiliana kwenye shida na raha. Ya kiukweli umetoka mbali sana mzee baba. Inaonekana mlikuwa mnapendana kwelikweli enzi hizo, bado mko machalii. Wasema picha ya namba 10, mbona umevaa saa ya watoto Benteni? Wasema Tanzania ndo nchi pekee ambayo mtu anaanza kuzeeka afa akipata hela anakuja kuwa kijana. Kipindi hicho mlikuwa mnaonekana wazee kabisa, hamna muonekano, hamvutii. Wasema kumbe wewe ni mweusi, wewe na mke wako wote ni weusi. Afu leo hii mke wako anaonekana ni white kabisa, kumbe amejicream tu jamani. Wasema mkeo alitoa wapi hilo shape alionalo kwa sasa hivi? Mbona zamani hakuwa nalo? Au na yeye ni mambo ya takei yalihusika? Tuambie Mwijaku. Sasa kumbe mkeo ni mweusi, huu weupe ameutoa wapi sasa jamani? Ndio maana hata binti yenu ni mweusi. Kumbe kalisi kwa wote wawili. Unajua wanawake labda ndio msemo wa Lei anakwambia ukishapata pesa ukiona kunywa maji mengi basi unakuwa mweupe. Lakini Lei pia zamani muonekano wake alikuwa ni mweusi, lakini pia ukishapata pesa unatakata. Diamond pia ashasema kwamba unajua pesa bana zinatubadilisha sana. Yeye nakwambia kipindi kile akiwa hana pesa alikuwa anafanana sana na Idi Santos mdogo wake huyu ambaye wanashare baba, alikuwa anafanana naye sana. Akwambia tulikuwa tunafanana sana tunafikiri mapacha, lakini kwa sababu mimi nishapata vipesa kidogo afu dogo bado najitafuta, ndio maana kidogo sura zinakatana, lakini kumwangalia Idi Santos na Mondi wanafanana kweli kweli. Wasema kwamba wametoka mbali, wasema namuona Mwemba na Alshazim wa UDSM. Enzi hizo kuna maisha dogo langu. Kipindi mpo chuo mlikuwa mna maisha. Wasema kumbe na yeye ana shape bandia. Nilijua tu lile shape lake, maana hata miguu yenyewe inaeleza kuwa sio la kwake. Wasema nyie hawa watu hatuwezi kuwagombanisha hata kidogo, wametoka mbali sana. Angalia tu hiyo TBT.
Unasema frame ya tatu, nimetamani mimi ndio ningekuwa huo mto. Jamani, huyu mwanamke kumbe ni mzuri toka zamani kweli kweli. Wanasema yatapita yaende wapi, tulieni yawanyoshe. Basi kwamba ina maana Mwijaku toka mmeanza mahusiano na huyo mke wako hajawahi kuguswa na mtu mwingine kabisa. Unataka kuniambia hivyo? Kama alishawahi kuguswa, kwa sasa hawatafutani na huyo mwanaume wake ambaye alimgusa. Jamani, mimi huwa siamini wanawake. Mimi naamini mpaka sasa hivi atakuwa na muuni wake ambaye anamgusa taratibu. Sasa kwamba una demu mbovu kinyama wewe baba, una demu mbaya sana. Sasa mimi nilitaka kucomment TBT pia, ila mwanasheria wangu kasafiri kidogo, nitukane na nikutukanie huyu mwanamke wako. Sasa picha namba 4 ni ukatili wa kimuonekano kabisa. Huwezi kumposti mwenzio kasimama kama anataka kukimbia, umemkosea kwa kweli. Kusema kaka, umetoka mbali sana na mke wako, kwa hiyo sisi ulimwengu hatuwezi kuwatenganisha, endeleeni kufurahia tu penzi lenu. Kusema kwa hiyo wewe umefanikiwa kutuwekea picha za mkeo yupo nusu uchi. Wewe ni mwenda wazimu mkubwa usiokuwa na akili wala na maarifa yoyote. Kwa kuposti picha za mkeo mtandaoni, huu ni uduhuyu na sio ulijali, haina maana nzuri kama wewe ni Muislamu kweli kabisa na unajua vizuri dini na mafundisho yake Allah yanasemaje, alafu unakuwa unaposti mkeo kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho siku akichukuliwa, unaanza tena kulalamika, oh, walimwengu sio watu wazuri, wewe mwenyewe ndio umesababisha yote hayo. Kusema dada akavumilia mengi huyu, kumbe drama zote zile yeye alishakuwepo. She is a woman enough. I say mmependana kitambo kwelikweli. Sasa kwamba mke wako zamani alikuwa mweusi kabla hajaenda Dar. Baada ya kuja Dar basi mambo yakabadilika na leo hii ni mzungu. Nasema ndani ya wife material Mwijaku umepoa sana mzee, umepoa kweli kweli. Nasema kaka, umesema maneno makubwa kuliko umri wako. Hongera sana DC na kukubali sana mzee baba. Huwa nakuelewa mno kwa kila ambacho unakiandika kila kukicha. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Na wewe mtu chini sasa nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. So kila tunapopostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye endapo Ja akibless tena. Ciao, see you